Nakupa mfano mathalan, mzee wangu simama yule kule mwisho, simama mzee, na utakuja hapa kutoa ushuhuda. Huyu mzee alishawahi kuja ofisini kwangu nikiwa naibu waziri, alilia huyu baba huyu hapa. Njoo mzee wangu. Ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa mwaka 2017
17 kwenda 18.
kwenda 18.
Huyu mzee wangu amefanya kazi yake vizuri kabisa. Madai mpaka alikuwa anataka uziwe nyumba, na ameniambia mwanangu, naomba unisaidie. Kuongea ulipo kulipwa baada ya kukimbilia.
Kwa kweli nililipwa ndani ya siku 7.
Mpigie makofi. Hebu sema neno kidogo. Maana ulinyoosha mkono sana.
Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Katibu Mkuu na wakurugenzi wote mliopo kwenye HIZECO na wakandarasi wote pamoja, nitaongea kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Alaikum. Salamu alaikum. Itifaki imezingatiwa. Kwa kusema ule ukweli, mimi sijawahi kuona waziri kama waziri wa maji, kwa namna ambavyo ni mnyenyekevu, hana proud yoyote. Unapomuona anakusaidia kutoka moyoni. Mimi wakati ule nilikuwa nimefika kona mbaya sana, lakini nilipomfuata mwenyewe mguu kwa mguu, alikwenda kwa wahusika na akahimiza malipo yale yaweze kutoka haraka. Kwa kweli ndani ya siku 7 fedha zile zilikuwa zimeshafika halmashauri. Wakandarasi hoye! Kwa hiyo tunaye waziri ambaye atatubeba katika mambo yetu ya miradi, lakini sisi nasisitiza sana tuwe waaminifu na hasa ubora wa kazi. Ukitaka kuona rangi zake zote ni pale utakapoharibu kazi, kazi haifai na pesa imetumika. Kwa kweli rangi zake utaziona. Ni mkarimu, ni mnyenyekevu. Kwa kweli yupo mtu mmoja alikuwa ananieleza, huyu mkandarasi anaweza kufanya kazi bila
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.